Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea nani tena? Mimi naomba nikuulize, yani kwa akili zako atamfuataje Heri wakati sauti ni ya Bwana? Au sauti ni tofauti na ya Heri? Hata wewe nikuulize, ni kama hapa Makindi akuite wewe ambaye umekaa kidogo na Makindi umeizoea sauti, akuite akwambie fulani njoo, au Shemasi Ruth Kulindwa utabaki. Ukisema kuna mtu amesema nibaki, tukakuuliza ni nani amesema, utasema ni Pastor Makindi amesema, kwa sababu sauti yako unaifahamu. Kwa hiyo haiwezekani huyu mtu awe anakurupuka kurupuka, akili yote ni kwa Heri, wakati sauti haisikiki ya Heri. Si umenielewa? Akaondoka akamwendea Heri akasema, mimi hapa kwa maana uliniita, umeniita. Mimi sio mjinga, ninajua sauti yako naifahamu. Mara zote unaponiita kunituma huwa ni hivi hivi. Kwenye majukumu yote tangu nikiwa mtoto mdogo mpaka nimefika umri huu, ukiniambia chukua mshumaa peleka hekaluni ni hivi hivi. Leo mbona unataka kunigeuka kwamba ina maana leo nimeanza kuchanganyikiwa? Uliniita? Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Lakini pia nikupe siri, Mungu anapotaka kuita mtu aliye chini ya mtu huwa anamuita kwa sauti ya baba yake. Ni upumbavu kufikiri umeitwa bila mtu wa Mungu juu yako kuambia mwanangu sasa nenda. Ni hatari. Wito wako wowote ulionao, ni mtu wa kimataifa, umeitwa kuanzisha huduma inaitwa End Times Revival International. Ukweli ni kwamba kama ipo ipo, hata mtu wa Mungu atagundua huyu jamaa anakaa ABC ataleta matatizo, inabidi aondoke. Ila wewe ukianza kusema baba mimi sielewi, nasikia Mungu wito unanizidi, yani mimi sielewi, wewe unajua hamna kitu. Mungu akimuita mtu huwa anamuita kwa sauti ya mtu aliyempa. Wito wa Mungu wa mtu chini ya ni wito unaopita kwa aliyemweka juu ya. Ndio maana akasema sikukuita, kalale tena. Watu wengi kuambia kalale tena wanasema anazuia vipawa vyangu, ana wivu, wananizuia, ina maana mimi simsikii Mungu. Haya, nenda brother. Baada ya muda, a few moments later. Wao wanafikiri ni laana. Atakuwa kuridhika kupenda, kwa hiyo nimelaaniwa. Alinitamkia hakuna mabaya, umevunja protocol mzee. Nikupe siri, baba mwenye nyumba anamjua mtoto aliyekuwa ambaye hatakiwi kuendelea kukaa kwake. Wewe unaelewaje? Yaani kikawaida baba anamjua mtoto ambaye ameshakuwa na ukomavu, ambaye akipanga ashindwi kuendelea kulipa kodi, au akiamua akajenge amempa kiwanja chake ashindwi maisha. Lakini kuna mtoto anamjua kabisa, ili hata kumwamsha huwa tunamwamsha huyu mtoto. Yani kuamka ile kuamka, amka mpaka ugonge mlango, mpaka umvute kutoka kwenye shuka, alafu anataka kawe mtoto wa watu na yeye awe baba, au mke wake atakuwa anamvuta kwa niaba yako. Wewe ungekuwa ni wewe ni baba wa familia, utaruhusu mtoto hivyo akaanze maisha? Au ameshakuwa mkubwa lakini mpaka kukojoa inabidi umwamshe. Wahi kabisa, akilala kama saa 4 saa 8 anakuja kuangalia, amka usikojoe. Alafu sasa umwambie nenda kaolewe binti yangu. Mimi nauliza tu yani. Maana yake mzazi anajua mtoto mwenye ufahamu wa kujitegemea na mtoto ambaye bado, au mtoto ambaye inabidi awe karibu karibu. Yaani ni wangu sasa ndo nilizaa hivi, inabidi nimpe urithi hapa jirani, niwe na mkagua kagua. Sasa watoto wengi hawajui kwamba hata rohoni ni hivyo. Wao wanafikiri ukisikia tu unasema naona ndevu zimekuwa nyingi, kila wiki lazima ninyoe, nahisi nimeshakuwa, sauti imeongezeka uzito, sasa hivi naongea bass. Hiyo si haimaanishi umekuwa, ni sauti imekuwa, sio wewe. Ni mabadiliko ya mwili, sio akili. Aya ya 3 7 mstari wa 7. Akamwambia kalale tena. 7. Basi Samueli alikuwa